Watu wa tariqa hao. Ganga kwelikweli wa jamaa. Mahirizi yale kishirikina shirikina yao, kupiga bao kwao. Na wewe angalia hata siku moja haya mabao yanayobandikwa barabarani hapa, sijui kumpa alipotea mapenzi, sijui nguvu za kiume, wengine waandika ukitaka visa za kazi, visa ile ya kusafiria, sijui watoa vipi, inasema andika hivyo wengine. Tena wa jamaa subhanallah, watu wabaya sana. Wakienda kule bara waandika mganga kutoka Mombasa, utafikiri huko kwetu kusomeshwa uganga huko. Rongo kweli kweli, kadhabun dajjal wako huko. Na hapa waandika mganga kutoka Sumbawanga Tanzania kule, ama wengine mganga kutoka Kitui, maana pia kule kwa taja kusifika kwa mambo ya kishirikina shirikina, mganga si kutoka Kitui. Kisha waandika yale wanaoandika. Mtafutieni mmoja tu katika hawa, ni katika wale mnaowaita mawahabi, kwa hiyo wafanya kazi hizi. Lakini ukiwaangalia wote utawakuta makhurafi. Jitu khurafi khurafi, lazima mwisho wa kwisha likifanya mambo uganga uganga la wajichawi, ndio wao. Sasa na wa challenge mimi, watoe siku moja muhadhara kuzungumzia kuhusu uovu wa ushirikina na hatari za ushirikina kama ilivyo katika Qur'an na Sunna. Kama azungumzi pale amwona mwenzake, angalia huku na huku, angalia huku na huku, mbona toa macho bana, taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min almaut. Kumbe ajua wazi yale maneno yanayozungumzwa pale, wale wasikilizaji washamwona yeye wayafanya. Sasa uje katika ushirikina unaofanya katika kuabudu wafu na mizimu, hapo ndio usiseme.